Miwili ya uongozi wa serikali hii ya awamu ya 8 imehakikisha fedha zilizopatikana kwa mkopo nafuu wa ahueni ya Uviko 19 zinatumika katika kuboresha sekta ya elimu Zanzibar na kuhakikisha majengo mapya ya skuli, dahalia na skuli za watoto wenye mahitaji maalum zinajengwa. Ujenzi wa majengo mapya ya skuli unakwenda sambamba na uwekaji wa vifaa vya kusomeshea na kujifunzia. Ukuaji wa teknolojia ni moja ya jambo lililozingatiwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Kwa jina naitwa Ghazal Juma Maulid, nasoma skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, darasa la 7. Tunaonesha mfumo uliotayarishwa na Wizara ya Elimu. Mfumo huu unaweza kusaidia wanafunzi kujipima wenyewe na kuyamudu masomo yao.
Serikali ya awamu ya 8 hasa kwa kipindi hichi mpaka 2025 na bila shaka mpaka kuendelea, kuna vipaumbele vinne vikubwa. Ya kwanza ni miundombinu kama alivyosema, madarasa, hostels, nyumba za walimu. Na madarasa haya, madarasa ambayo yana standard watoto 45, tunaweka viti, kunaweka meza, tunaweka computers ambazo watoto watasoma pamoja na vifaa vya maabara ili tutayarishe vijana. La pili ni watenda kazi. Wizara ya Elimu ni wizara kubwa, ina wafanyakazi wengi, lakini tunataka smart wafanyakazi. Kwa hiyo kwenye walimu tutaendelea kuajiri kwa sababu kuna mahitaji ya walimu vijijini. Kuna skuli zinaofanya kazi uhaba wa walimu 40 skuli moja, kwa mfano Mwambe. Tutajitahidi, serikali akitupa kibali, tutaajiri walimu na kuwapeleka sehemu mbalimbali.
Hatua hizi za ujenzi wa madarasa pamoja na skuli mpya katika miradi ya maendeleo katika nchi yetu tutaziendeleza. Mwaka huu 2023 tutaweka fedha nyingi zaidi kuliko ambazo tumeshaweka tayari.